Mapya yameripotiwa katika kaunti nne ambako operesheni ya kiusalama imekuwa ikiendelea kwa muda sasa. Majangili wameshambulia maeneo tofauti ya kaunti za Elgeyo Marakwet, Baringo, Turkana na Samburu. Na kwenye mashambulizi hayo mtu mmoja ameuawa kwa kupigwa risasi Elgeyo Marakwet, huku mifugo pia wakiibwa. Hassan Mugambi na mengi zaidi kuhusu mashambulizi ya hivi punde.
Shambulizi la leo katika eneo la Murukuto, kaunti ya Elgeyo Marakwet, lilisababisha kuuawa kwa mtu mmoja aliyepigwa risasi huku mifugo wapatao 60 wakiibwa. Katika eneo la Kosile, Baringo ya Kaskazini, mtu mwingine mmoja aliuawa kwa kupigwa risasi na mifugo kuibwa katika shambulizi la majangili. Mashambulizi kama hayo yakishuhudiwa pia katika kaunti ya Turkana na Samburu. Ni katika boma hili la Aaron Lesirima, eneo la Lusuk, Samburu Magharibi, kulikoibwa mifugo wapatao 100 mapema asubuhi ya leo. Lore Lepur, mfugaji katika eneo hili, akionyesha ishara tosha ya yale yaliyomfika katika shambulizi hilo, anatueleza jinsi alivyoponea kifo akiwa katika harakati ya kuwafuata mifugo wake walioibwa, japo anahofia maisha ya wafugaji wenzake wawili aliokuwa nao.
Mzee hapa akasimama mbele yetu akatuuliza, nyinyi ni wakina nani? Sasa unajua sisi hatukuwa na chochote hapo. Kila mtu tukatawanyika hapo. Jamaa akatupiga risasi moja kwa bahati ya Mungu, sasa tukaepuka tu. Sasa hao wengine sijui kaa wako ama wamepatana na watu wengine.
Naibu chifu katika kata ya Lusuk, Robinson Losenge, alifika katika eneo la mkasa baada ya kuarifiwa kuhusu tukio hili, naye anatueleza yaliyomfika alipokutana ana kwa ana na wavamizi.
Nikakutana na mtu strange, sijui sura yake, lakini bahati nikaepa, hawakunipiga. Dakika kidogo wenzangu wale walikuwa ndani ya shamba Skab na Makuti walipatikana na hawa wakora, wakapigwa risasi, hakuna mtu aliumia, na bado hiyo wakora wako ndani ya shamba, tunaendelea kutafuta.
Kilomita chache kutoka hapa ni kijiji cha Nkusoro kulikoshuhudiwa makabiliano ya risasi baina ya wavamizi na vikosi vya usalama. Mbuzi wapatao 150 waliibwa katika uvamizi wa mapema asubuhi.
Wameshika ng'ombe zaidi ya 100 na vita inaendelea huko tena hapo kwa Losuk huko Ngusoro naye tena vita inaendelea na area ya Lubarangare kwamba wamechukua mbuzi zaidi ya 200 na sasa vita inaendelea hapa, imekuwa Kosovo.
Wakazi hapa wanahofia mashambulizi licha ya maafisa wa usalama kuwepo kwa wingi wakiendeleza operesheni dhidi ya majambazi hao. Hassan Mugambi.